Wakisema ati bursary hakuna za county, ati ni za CDF tu zimefanya shule zifunguliwe. Kila mtu afanye nini? Kazi yake, si ndio? Kila mtu afanye nini? Kila mtu afanye nini? Na mumwambia nikome. Kila mazishi, kila asubuhi, county, county, county. Mtu kama ako line ya national government afanye yake, atakuja kwenyu aseme aliwafanyia nini. Mimi nikiwa governor nitakuja kwenyu next year niseme niliwafanyia nini, si ndivyo? Kana nĩ atia? Na githĩ ti ũguo? Na sijawahi sema chochote kwa microphone kuhusu hiyo shida, lakini sasa nimeona mtu ameanza kunizoea. Na huyu mama pia haogopi yeyote. Anaogopa nani? Mungu pekee, si ndio hiyo? Kwa hivyo aniko, tuweke mawe, weka mawe, weka mawe. Mama akichezewa na mtu mnawaambia wache mchezo na mama. Wawache mchezo na mama. Mtu afanye kazi yake. Mumeshikilia mama aendelee na kazi, aweze kupanga watoto wetu so that tuwe na maisha easier, si ndio? Weka mawe. Weka mawe. Bursary nimesema niletee watu wangu wa Gilgil mimi mwenyewe. Sio iko sawa? Tulichelewa kidogo kwa sababu the 47 counties tulipelekwa kotini kwa kupeana bursary. Wenye walienda kotini wakasema kazi ya shule sio ya governors, ni ya MPs. Kwa hivyo tusipeane nini? Pesa. Kwa hivyo tukashikana kama 47 governors na tukaweza kuovercome hiyo kesi, na sasa ndio maana ilichelewa kidogo, lakini tuko hatuko. Kwa hivyo hapa leo tumekuja na bursaries za hapa ward ya Gilgil, but pia tutawacha za zile ward zingine katika Gilgil sub county wapelekewe hiyo pesa. Na hii tranche ya kwanza, sikizeni, hii tranche ya kwanza tumekuja na tunapeana kaunti mzima 284 million shillings. Na hapa Gilgil tuko na about 25 million yenye tumeleta hapa Gilgil leo. Kwa hivyo nikiona mtu akisema ninapeana 284 na ninaleta 25 million, kwani alitaka zote ziletwe hapa wale wengine wasipate ama alitaka vipi? Si 25 million is a lot? Nilipoingia kwa kiti nilikuta bursary zilikuwa 177 million. Sasa mimi nimeleta bursary tukiwa na hawa MCAs na muwapigie makofi. Tumekaa pamoja, bursary tumeleta mwaka huu ni 440 million. Milioni 400 from 177. Kwa hivyo hii tranche ya kwanza ni ya 280 million, na tukishamaliza kuwapea hizi bursary, sikizeni, nataka msikize tuelewane hii ya bursary. Sikizeni. Tukishamaliza kuwapea leo, applications zinaanza zingine right away ya tranche 2. Sio iko sawa? Na sisi tunasema kwa sababu tunafanya kila kitu kwa usawa in the open, hata hizo wenye mnataka mna apply na tutarudi tu hapa tukuje tuzipeane. Beneficiaries wa bursary za mama hawafichwi mfuko kama bangi, wanawekwa hapa, mnajua ni nani anafanya nini, anapata bursary. Kana atia? Si maneno iko hivyo? Tunafanya everything in the open, na mwenye anataka anapata nini? Cause nilisema nikiwa kwa kazi kama mama lazima kila mtoto aweze kusoma. Na nyinyi mnajua ni wagani wako hapa na watoto wa ECD? Mwako wengi? Sasa si watoto wanakunywa uji shule? Si mumeona hivyo? Nilipotafuta kazi, si nilikuja nikawaambia lazima watoto watakunywa uji shule. Na hata watu tunaajiri ili wapikie hawa watoto. Nina watoto wa kaunti ya Nakuru wenye wanakunywa uji ni 66,000 every day. Monday mpaka Friday. Pia walimu tuliajiri, lakini najua hawakutosha, na niseme pole sana kwa.
Kwa sababu mwenye tulikuwa tumepost hapa alikuja akapass away. Hiyo ni maneno ya Mungu. Lakini tumeongea tena na MCAs, tunapitisha pesa za kuongezea walimu wa ECD. Na huwa tunasema wale already wanafundisha na wanalipwa na wazazi, hao ndio tunapea priority ya kwanza kuingia county kama walimu wa ECD. Na my goal ni ku make sure walimu wote wa ECD wameajiriwa na county, so that wazazi ni wapumzishe hiyo mzigo. Basari ziko, uji iko, walimu tunaendelea kuajiri. Wacha pia niwaambie kitu ingine moja ya watoto wangu wale wadogo. Hawa watoto wangu nimewaangalia sana, wale watu ECD, si hata tio tule twangu, niko na tule twangu, si hata nyinyi mnajua, hata mimi niko na hiyo. Na pengine ndio niko na priority sana na hii watoto wadogo. Sasa nataka coming financial year kuanzia pale June, so by the time tutaweza kufanya hivi ni kule September, October, nataka nipumzishe wazazi kununua uniform ya watoto wa ECD. Mama ako kazini, hayuko kazini? Sasa sikizeni, basari ziko, basari ziko, uji iko, walimu naendelea kuajiri. Haya, sasa uniform nilete. Kazi sasa mama anafanya hafanyi. Sasa kazi inabaki kwenyu. Muendelee kutafuta watoto. So that na mimi nikiwaangalia pale, lakini wamama wangu hapa nyuma nasikia wakiniambia ni single mothers. Mko single mothers? Kweli hawa wanaume? Sasa na unasikia wanasema nini? Ati hakuna kazi, na mkifanya ile kazi ingine hamkujua mko kazi. Wacha pia niwapange kazi, si ndio? So that niweze ku make sure wamama wangu wasiwe single mothers. Nyinyi wanaume muangalie wamama wangu. Muache kuwa nyinyi kazi yenu ni kuenjoy alafu mnaenda mkiendaga. Neguo. Sio kuenjoy alafu mnaenda. Eh? Wazee, wazae na wale. Kwa hivyo priority yangu pia ni ku make sure vijana wetu wamepata kazi. Na nitaanzia na hii ya Mchina, hii ya barabara. Mama ni kusema na kutenda. Because mimi ni watu wangu, si ndio? Na mama akichezewa na mtu mnawaambia wache mchezo na mama. Wawache mchezo na mama. Mtu afanye kazi yake.